Sarah Michelotti kupitia akaunti yake ya IG ameweza kutuonyesha jinsi gani ambavyo hachoki jamani kumisi Harmonize. Ya, hii ni story ambayo inagonga vichwa vikuu vya habari duniani, ndio story ambayo nimeamua nikusogezeni share na wewe. Sasa Sarah amemiss sana Harmonize. Kwa nini tunasema amemiss? Ni baada ya kutumia ukurasa wa IG wa Sarah ambaye alikuwa mke wa Harmonize, akaandika ujumbe kuonyesha kwamba anaumia na kulimisi penzi la star huyo. Tunamzungumzia Harmonize, Konde Boy wa watu. Sarah akaandika, sio uongo, baadhi ya wanawake huwezi replace kwa upendo na hisia walizokuwa nazo kwako. Unaweza usione tena vitu hivi. Afu akaweka kimoji cha kiqueen, alafu akaweka kimoji cha dunia. Mimi nataka nikusogezee kwa Kiingereza ni kunukulia, kaandika, no lie, some women are irreplaceable, like the things she do for you and the feelings she had and showed you. You may never experience it again. Sasa si tuna swali kwako mtazamaji wa channel yetu ya YouTube, tueleze tu, is it really, ni kweli kwamba Sarah alikuwa na mchango mkubwa kwa Harmonize, means kwamba hawezi kupata kwa mwanamke mwingine, yeah? Maana yeye amesema kabisa kwamba wanawake wengine hawana mbadala. Sarah she's the best one, yeye tu ndiye ambaye alikuwa anamfahamu Harmonize, yeye ndiye mwanamke ambaye alikuwa anamstahili kwa sababu alitoa kila kitu, kwanza hisia, alafu pia alikuwa anampa kila kitu ambacho alikuwa anaweza basi kumtimizia Harmonize, alikuwa akimtimizia. Kwani vipi Sarah, nini ambacho umekimisi? Nini ambacho kinakusumbua? Kwani umesema kabisa kwamba wanawake wengine hawana mbadala, yaani kupata mwanamke atakayemuonga hivyo vigari gari, mbona atapata tu Harmonize, atakayemuonga viela atapata kabisa. Kwani nini shida? Na kiukweli ni kwamba kuanzia Sarah aweze kuachana na Harmonize, amekuwa ni dada wa motivation, yani amekuwa motivational speaker, hatujajua imeanza lini, lakini pia ameonyesha kweli ana mind her own business, lakini inakuwa ngumu. Unajua ni ngumu kwa mtu ambaye ulikuwa tayari umeshamaliza kila kitu, mtu ambaye ulikuwa unampenda, tamati ilikuwa imeshaishia hapo, umeamini umemiliki, alafu inakuja kuhappen kinamna hiyo hapo. Lakini kwani vipi Sarah? Mimi naona kama unajitesa mwenyewe. Mbona Harmonize alikuomba msamaha kwenye account ya IG ile siku kwenye Insta story, akakuomba msamaha sana, akakuomba umsamehe kwa sababu mtoto hawezi kuvunja upendo wa kweli wala chochote kile kinachohappen kwenye maisha ya mtu. Basi kama ulikuwa uko na true love, huwezi kuvunja ile true love kisa kitu ambacho kimeweza kutokea kwenye maisha ya huyo mtu ambao basi wewe kimekuumiza kwa namna moja ama nyingine. Cha muhimu ni kwamba mta handle things out, alafu life lita move on. Sasa vipi Sarah, mbona hatukuelewi? Wewe ume give up lakini bado unateseka, unamwaminishia Harmonize kwamba hawezi kumpata mwanamke mwingine. Yes, ni kweli hawezi pata kama wewe cause you are unique, uko kitofauti tofauti na wanawake wengine, lakini wanawake atapata wengi na ataona tena experience kwamba okay, kumbe huyu basi sio tena kama yule. Ndivyo ambavyo sisi tutaanza tena kuzungumza na kujaji na kusema unaona sasa, mbona huyu sio kama yule tena wa the beginning. Bana, mimi nimekusogezea hiyo story nikuonyeshe jinsi gani ambavyo Sarah Michelotti anaumia, anateseka, ana miss sana Harmonize. Ndio vile tu no way out, hajui nini ya kufanya, afanye nini, asolve tatizo kivipi. Na wanawake wengi sana ambao huwa wana break up ama wanamaliza safari za mahusiano na Harmonize, tumekuwa tukiona tabia za wao kuweza kumchimba chimba, kumkumbuka kumbuka, kumwandikia andikia madongo. Yaani anaweza kaa amekaa kimya, lakini tukaona tu wanawake wanamjia, wanamwandikia. By the way, Harmonize amekuwa tuna wanawake wawili hapa, tuko tunamzungumzia Wolper, lakini pia tutakuwa tunamzungumzia Michelotti Sarah, bidada kutoka Italy ambaye kiukweli ameamua ku give up, lakini hatuna uhakika, yamkini akarudi kwa sababu hajafuta tattoo ya Harmonize, lakini pia Harmonize naye vile vile hajafuta tattoo. Mpaka watu wanasema hawa itakuwa wanatuchezea game hawa wanatutania, watujui vizuri. Lakini mimi nimekusogezea hiyo story kwa sababu is the hot story, is the story ambayo sasa hivi iko worldwide inatazamwa na watu wanaizungumzia sana. Cha muhimu unafanya kusubscribe, lakini pia unahakikisha kwamba umebofya alama ya kengele itakayokujia baada ya kubofya neno lililoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.